Jambo la mwisho niweke sawa, najua vyombo vya habari vinachukua habari hapa, lakini pia mamlaka mbalimbali. Jambo la mwisho ni hili. Ipo dhana ya kwamba wahubiri wasichanganye dini na siasa, lakini mimi nasema kama hilo ndivyo lilivyo, basi pia wanasiasa wasichanganye na dini. Wanasiasa pia msichanganye siasa na dini, kwa maana hii, kama wahubiri haturuhusiwi kuchanganya dini na siasa, basi wanasiasa msikanyage kanisani kabisa, kwa sababu na nyie mnapokuja kanisani mnachanganya siasa na dini. Wanasiasa na nyie msimuombe Mungu kabisa, wala msituombe wahubiri tuje tuwaombee, kwa sababu tunawachanganyia siasa na Mungu na dini.
Wasije hata kuomba kula.
Msije kanisani, na wala mkija kanisani msipewe maiki yoyote. Kwanza msikae, kwa sababu mkikaa tu mmechanganya siasa na dini.
Kwa sasa watakaa hapa kwa kuwa wachungaji sio wengi na wao sio wengi. Lakini hapa kila mtu amekaa kwenye eneo lake. Hiyo taarifa inayogawiwa uhakikishe unachukua moja tu kwa wale ambao ni wajumbe halali wa kikao, wajumbe tu, sio ya waalikwa. Asante sana baba mchungaji. Asante sana, namuona pia na mama mchungaji. Nimemuona pia mchungaji Mwarisu. Wazazi wetu karibuni sana. Asante. Sasa nimlete baba mchungaji Barikiwa Mwakipesile. Utaanza na neno, utatumalizia kwa maombi.
Okay, mimi nisalimie kwa salamu zote tatu. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha na sitachukua muda mrefu sana, lakini ninayo furaha sana kuiona kamati na uongozi. Nafurahi sana kuona hapa, lakini kabla sijaomba maombi ambayo kwa sehemu kubwa yatafanya Mungu awepo pamoja nasi hapa, niseme mambo tu mawili kwa ufupi, mawili matatu hivi. Jambo la kwanza ni shukrani zangu za dhati na za pekee kwa uongozi wa Chadema wilaya, mkoa na hata taifa, mlivyonifaa siku na wakati wa dhiki zangu. Kiswahili cha mitaani kinasema, au Waswahili wanasema kufaaye wakati wa dhiki, huyo ndiye rafiki. Kwa hiyo nashukuru sana sana kwa namna mlivyojitoa kwenye wakati ule mliohitajika sana au uliohitajika watu wa moyo kama huo. Na mimi falsafa yangu, mimi sina rafiki wa kudumu na wala sina adui wa kudumu. Kwa hiyo yeyote ambaye utakuwa upande wa jema, nitakuwa pamoja nawe. Ama yeyote utakayekuwa na huruma juu ya mtu yeyote anayeumia, nikiwemo mimi, nitakuwa pamoja naye. Bila shaka wengi mmefahamu mimi nimekuwa ni mtu niliye mbele sana kuwatetea wanaoumia, lakini nilihisi mimi siwezi kutetewa wakati wa kuumia kwangu. Kwa nadra na kwa ajabu sana nikaja kushangaa viongozi wa Chadema na watu mbalimbali, wanachama na mamlaka mbalimbali mkijihusisha na mateso yangu. Asanteni sana. Na jambo la pili, nataka mfahamu nimepatwa na yote haya kwa sababu ya kupinga dhuluma na kutetea haki. Kwa kadri nitakavyoteswa ndivyo makali yangu yatakavyoongezeka sana. Ndivyo nitapinga dhuluma, ndivyo nitapinga maovu kwa sauti ya juu sana na kwa moyo mkuu sana. Kwa hiyo kuteswa kokote kutakakokuwa juu yangu hakutabadili moyo wangu. Kwangu huko ndio kuwa mhubiri, ndio utumishi kwa Mungu.
Uovu, kuwatetea wanaoonewa, kwa sababu Biblia imetaka tuwe na huruma, kwa kuwa Mungu au Yesu wetu ana huruma. Kwa hiyo tuwahurumie wanaoonewa, na lile usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Hilo ndio jambo ambalo nitalihubiri mahali pote na wakati wote. Jambo la mwisho niweke sawa, najua vyombo vya habari vinachukua habari hapa, lakini pia mamlaka mbalimbali. Jambo la mwisho ni hili. Ipo dhana ya kwamba wahubiri wasichanganye dini na siasa. Lakini mimi nasema kama hilo ndivyo lilivyo, basi pia wanasiasa wasichanganye na dini. Wanasiasa pia msichanganye siasa na dini, kwa maana hii, kama wahubiri haturuhusiwi kuchanganya dini na siasa, basi wanasiasa msikanyage kanisani kabisa. Kwa sababu na nyie mnapokuja kanisani mnachanganya siasa na dini. Wanasiasa na nyie msimuombe Mungu kabisa, wala msituombe wahubiri tuje tuwaombee, kwa sababu tunawachanganyia siasa na Mungu na dini.
Wasije hata kuomba kula.
Msije kanisani, na wala mkija kanisani msipewe maiki yoyote. Kwanza msikae, kwa sababu mkikaa tu mmechanganya siasa na dini. Kwa vyovyote vile mimi nilivyoingia hapa, watasema Mbarikiwa sasa umeanza kuchanganya dini na siasa. Haya, kama mimi nikosa kuingia hapa na kuongea chochote, basi nitumie hadhara hii. Iwe marufuku kuanzia leo mwanasiasa au kiongozi wa kiserikali kuingia kanisani na kukaa kwenye benchi la kanisa, kwa sababu unachanganya siasa na dini. Lakini kama kiongozi wa serikali ama mwanasiasa utaingia kanisani, basi viongozi wa dini tunaojielewa tutaingia sehemu popote palipo na jambo jema na tutaongea lolote la kuhamasisha mema na kupinga mabaya. Mwisho wa yote niseme nawashukuru sana kwa mwaliko wenu, lakini pia namshukuru mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa kwa moyo wake, ndiye aliyekuwa mstari wa mbele sana, alikuwa mstari wa mbele sana kulia pamoja nami kwa moyo wake na moyo wa ziada, na pamoja na wote mliokuwa pamoja naye, narudisha shukrani zangu za dhati kwa sababu ulinifaa wakati wa machozi, wakati wa uchungu. Na mwisho wa yote niombe, tuombe. Mungu wa neema na rehema, wewe baada ya Sauli kukengeuka na kutenda dhambi ulimwinua Daudi, na kwa sharti la kwamba ni yule anayependeza moyo wako. Na kwa sababu hiyo taifa la Israeli lilifanikiwa sana, lilistawi sana chini ya mkono wa Daudi. Watu hawa wamekusanyika kwenye eneo hili, bila shaka wanamtafuta Daudi katikati yao. E Mungu, hawatafuti Sauli wala aina yoyote ya kiongozi, wanamtafuta Daudi atakayevusha chama chao na kukileta katika nchi ya Kanaani kwa utulivu, ama kukileta katika malengo na makusudio ya kuponya na kuokoa taifa lako. Mungu wa mbingu na nchi, waongoze kwa hekima na maarifa na utashi utokao kwako, wampate Daudi wao atakayevusha kwenye mkoa huu na hata kwenye malengo ya milele mema ya kuwatendea mema na kufanikisha mema na kuwakomboa watu wako kwenye uchungu, mateso, dhuluma na maonezi ya kila aina. Neema yako na mkono wako Mungu uliye popote walipo watu wa aina yoyote waliokusanyika kwa jina lako na kwa makusudi mema, ninakuomba mkono wako wa neema uwe juu yetu kuanzia wakati ulipoanza na hata sasa na wakati utakapomaliza. Mkono wako uwe pamoja nasi kwa neno na kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Makofi mengi, makofi mengi. Tusimame, DJ pandisha hiyo. Twende hiyo, tumsindikize.
Waliponifukia chini hawakujua mimi ni mbegu, wanashangaa nimeota, imekuwaje? Walinipiga vita nisiende mbele, walinipiga vita mimi nisiinuke. Mungu amefanya tofauti na mawazo yao. Mungu
Niombe turudi tuchukue sehemu zetu, tukae sasa. Tuwashukuru sana watumishi wa Mungu kwa maombi na nasaha zenu, tuwashukuru sana. Makamanda Peoples, uko sawa sawa? Niombe sasa nimlete mwenyekiti wangu wa mkoa kwa ajili ya kuendelea na mambo ambayo yako mbele yetu. DJ, mlete mwenyekiti tafadhali.
Wangu wa kanda ikawe kumbusho. Simama mwenyekiti. Hebu tuzungushe, tuzungushe. Makamanda People, People, Chadema. Mheshimiwa sana, kabla sijawakalisha, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa kanda, nimefarijika sana kufika wewe leo hapa. Hili ndio jeshi lako, chama kimekuwa, hakuna mjumbe aliyepungua, wamekuja wote 9-9. Asante sana Mheshimiwa, nina furaha sana kukuona hapa mama yangu mzazi. Wakati unanialika ukasema hajafungwa Mbarikiwa, umefungwa wewe na familia yako. Leo nimekuona mbele hapa, naenda kuachia madarakani nikiwa na amani sana. Mheshimiwa Mchungaji na Askofu Mwarisu, nikupongeze kwa maombi yenu, mlipiga kelele leo Mbarikiwa yuko nje. Nawashukuru sana. Ostaz, natambua uwepo wako, hongera kwa somo.
Sababu ya demokrasia na chama chetu wameuawa, wametekwa, wameumizwa, wamefilisiwa na wengine hivi tunavyosema bado wapo gerezani. Hivyo Mungu atutangulie. Unapochagua viongozi wetu leo, tukumbuke na gharama ambazo wenzetu wamekigharimia chama hichi. Hivyo tusikubali kuwabebesha tena msalaba mzito wa Tanzania kwa kuchagua viongozi kwa ukabila, udini, makundi, rushwa, bali tukachague viongozi kwa uwezo wao, weledi wao, kazi zao na dhamira zao kwa chama na kwa Watanzania wote. Hivyo mkamtangulize Mungu ili atupatie viongozi bora na sio bora viongozi.